Leo asubuhi nilitumiwa message na mtu mmoja anaitwa Mkubwa wa Kambi, very popular huko kwenye mitandao ya kijamii. Ameona hivi hatuwezi kutoa tuzo yoyote heshima. Kibadeni alipoa uchifu wa Wangoni akaitwa Chief Mputa. Hatuwezi kutoa heshima sisi Waswahili hapa, hasa nyinyi Wazaramo, maana mimi na upande mmoja naonekana Mzaramo, mkampa huyu, sababu Mbagala ni eneo ambalo kiasili wakawa Wazaramo, mkamfanya chief wenu. Huyu amefanya mambo makubwa. Kufunga ndani ya Anfield is not a joke. Simjui Mwafrika Mashariki aliyewahi kutupia pale, na sio goli la kawaida. Goli lenyewe ni ile ni bombastic header. Maki. Yaani mtu karuka alafu mbele ya mabeki wakubwa hapa una hapa mabeki wote na captain mwenyewe yuko nyuma hapa Milner. Alafu unafunga Anfield. Anfield wanasema ndio uwanja ambao mpinzani anaanza kufungwa kabla lile vibe lake tu likipigwa ile song, kama unaingia pale kwenye ile tunnel unatoka unapata wazimu. This is Anfield. This is Nania, this is Anfield. Mtu karuka kapiga bonge la heda. Nyinyi mnachukulia vitu kama vya kawaida hivi. Yaani sio vitu vya kawaida. It's not. Kwanza kufunga Champions League Anfield ni rekodi ambayo kwetu sisi wa Tanzania lazima tujivunie. Sasa huyu bwana kwa kitu alichokifanya, hebu sisi wa Tanzania tuonyeshe shukrani yetu kwa kujaa uwanjani. Yaani kumuonyesha captain wetu wa nchi thanks. Pale Tanzania nzima imetangazwa. Yule mtangazaji anaeleza last season kafunga goli 32, si goli 7 kafunga kwenye mashindano. Yaani kila wakati commentator anamzungumzia Mbwana Ali Samatta na anaizungumzia captain of Tanzania. Guys, sio kitu kidogo. Zamani ilikuwa ndoto, tulikuwa tunaona tu wanafunga kina Robbie Fowler, wanafunga wachezaji kutoka Kameruni, kina Eto'o, wanafunga wachezaji kina Kanu. Sasa hivi anafunga Mtanzania ndani ya Anfield. Na ilikuwa aanze pale kule ya kule VAR tu. Na si mpaka leo tunahesabu ile limo lile. Kwa hiyo tutumie hii kusema, yani tuandike alichofanya Samatta. Unajua wenzetu wa Kenya wako very smart. Kitu kama hiki angekifanya mchezaji kutoka Kenya, Mungu wangu. Si mbona mwanariadha mbio za kukimbia peke yake zile zilizotangazwa? Kaka peke yake anakimbia, lakini nchi dunia nzima imejua. Na sisi tutangaze yetu. Ndio maana baadaye mnalalamika Kilimanjaro wanasema yao sijui nini. Sababu sisi hatusemi. Sisi yetu hatuyatangazi, hatuyaandiki. Tujitangaze, tutangaze mambo makubwa aliyofanywa, hata kama jambo dogo kafanya Mtanzania, ili mradi inajulikana huko duniani, tuliseme sana, likirudiwa, likiandikwa. Leo social media inategemea kila mtu amposti Mbwana Ali. Ndio namna ya kutangaza. Sasa tutangaze, lakini tuwahimize Watanzania kutumia goli hili waje uwanjani. Lakini hatujawapongeza sisi timu ya taifa kwa kufuzu CHAN. Yaani toka tumefuzu CHAN hatujaja hapa taifa kucheza mechi. Kwa hiyo ile hisani yetu sasa Watanzania tutumie fursa hii ndio kuwashukuru wale wachezaji kwa kufuzu CHAN. Tumeenda kule Rwanda tena, katibu nikuombe sana niwaibie siri. Kabla ya mechi hiyo tulikuwa pale Kigali usiku. Yule mwenzangu mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa, yeye kidogo alhamdulillah tofauti na mimi, naomba Mungu. Akawaambia mimi nawapa dola 3,000. Dola 3,000 hizi kwa kucheza tu mchezo mzuri na nini na nini, lakini mkishinda kule Sudani nawapa dola 7,000 nyingine. Hii ya kutoka mfukoni kwake. Hata mimi wakati wa kuzungumza nikawaambia nyinyi wachezaji kitu kimoja ambacho hamkijui. Kuna tournaments nyingi sana. Kuna za youth under 17, under 20, sijui ziko zile za under 23, zile za All Africa Games, kuna mashindano mengi. Lakini katika tournament ambayo mawakala wengi zaidi wanakwenda kuangalia wachezaji katika tournament zote za Afrika, zote za football, ni ya CHAN. Ndio takwimu hizo. Yaani maagents wote wakubwa wanakwenda pale, wanataka wale local players ambao wako kamili. CHAN, unajua hizi youth hizi za vijana hizi wanakwenda wachezaji ambao bado inabidi wakatengenezwe. Lakini wanataka CHAN akitoka pale anasajiliwa Ugiriki, si Ubelgiji, anakwenda kucheza moja kwa moja. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwenu Kufuzu kwenda CHAN. Yaani ndo nafasi ya nyinyi kutoka kwenda professional leagues za kweli huko Ukraine, si wapi wapi. Kwa hiyo mtumie hii fursa hii, dola 7,000 iwe kama. Kwa hiyo kwanza kesho kutwa mzee tunakuletea dola 7,000 ya wachezaji waliofuzu kwenda CHAN kutoka kwa rafiki yetu. Hapendi yeye sana unajua sio mtu wa mbwembwe kama mimi, ningekuwa mimi ningeifanyia press kabisa, toa dola zangu 7,000. Mchezo nini? Lakini hataki hata kutajwa. Lakini ndio tunatoa dola 7,000, tutawakabidhi wachezaji. Tutumie sasa fursa hiyo kuwahimiza na wengine. Lakini la mwisho nizungumze na makampuni. Guys, tuna ticket 60,000 pale. Tanzania ina makampuni mengi sana ikiwemo yenu ya vyombo vya habari. Na makampuni makubwa, madude makubwa makubwa. Media industry ya Tanzania haina vikampuni vidogo vidogo. Mengi ni makampuni ambayo ni madude fulani hivi, Azam TV, sijui Mwananchi, Habari Communications, Clouds Media, Sahara, yani mna midude. Guys, sisi wote makampuni yote ya habari na makampuni mengine, kila kampuni ikinunua tiketi 1,000 tu, let's say moja na shilingi 2,000 au 3,000, ambayo labda milioni 2, milioni 3, ukawapa watu na ukaitangaza kampuni yako, una lose nini? Kama Serengeti wanafanya, hasa sisi tutatoa obvious tiketi 1,000 ni Asas watatoa, na Gavarini nitamshawishi na bosi wangu Mohamed atoe, na tutawashawishi na Young Africans watoe, mnatoa mnawapa, ndio hamasa, yani kufanya nchi nzima izungumzie football. Alafu na hata mawizara, hata mataasisi ya serikali, mabenki.
Mabenki.
Ngoja niwaambie, kwa mfano leo tukiamua wiki nzima tunazungumzia mechi na Equatorial Guinea, hata kukiwa na crisis gani kwenye nchi watu wanasahau mpira. So, ni kitu dude above. Mpira sio kitu cha mchezo jamani. Kwa hiyo hata mataasisi ya serikali yaone fursa hii. Tunaweza juzi nilikuwa naongea na kamishna mmoja wa polisi, alikwambia nyinyi mnatusaidia, kuna wakati huko ndio katika vurugu, lakini mkiongelea mpira watu wanahamia kwenye mpira. Akawa mnatusaidia nyinyi, pigeni maneno hivyo hivyo. Na mimi nafanya kusudi, kuna wakati naanzisha zogo tu hata alipo. Lakini huko natuliza ball kwenye mambo mengine. Sasa nyinyi mtusaidie hii kuitangaza, tunatuliza ball. Kuna mambo hayaendi, kuna mtu ajala, kuna mtu anatizo, kuna mtu sio kadaiwa TRA, kuna mtu anataka kulalamika hiki. Makampuni, taasisi za serikali, watu binafsi, nunueni tickets. Hatuwezi watu 60,000 pale tukashindwa kujaza. Tumejaza mechi kubwa ile ya juzi kuwafunga nani wale?
Burundi.
Burundi. Hii Equatorial Guinea sio mchezo. Kwanza ndio taifa pekee Afrika linaongea Kispanyola. Wewe ushangai? Afrika watu wote wanaongea Kiingereza, Kiarabu, Kiswahili, Kifaransa, Kiportugizi, lakini wao ndio taifa pekee yake linaongea Kispanyola, Gastagario, Garabadadido.
Kifaransa.
Guys, tuitangaze mechi, naomba tuipushi mechi, naomba tuseme, naomba tuongee. Na mimi binafsi ndugu yangu Ndimbo na timu nzima ya habari ya TFF.
Media tour. Media tour.
Yani mmefanya kazi, yani kusema ukweli huwa najiuliza, yani katibu, hawa watu wako hawa wa mambo ya habari wa TFF, Mkangara, Ndimbo, kijana wao kama wote wako very cooperative.
Okama.
Yani kwa mfano hii message ya press ya leo unatumiwa dakika moja na Clifford, dakika tatu anakutumia Okama, dakika tatu yani wanaonyesha support, wanaonyesha kwa kupa ari. Leo nilikuwa na kazi nyingi, nilikuwa naenda kutoa mabilioni ya pesa mahali, lakini kwa sababu ya ukubwa wa hili jambo, acheni kucheka, nyimbo acheni madharau dharau. Lakini kwa sababu unapigwa simu na kina Mkangara, dakika mbili anakupiga Clifford, dakika tatu, wala katibu wahusike. Kusema kweli hawa jamaa tunawapongeza na naamini wanafanya hivyo hata kwa wenzetu wanahabari. Kina Gift na timu yako mnafanya vizuri sana. Yaani mnaonyesha support. Namuona ndugu yangu Pasco, artwork ya kwanza ya mechi hii kantumia yeye inbox, katuma kwenye group, akasema labda hajasoma, akanipata na inbox akanitumia. Hii ndio umoja ambao tunautaka. Huu ndio umoja ambao utatufanya wote tuzungumze lugha moja. Na mimi nawaahidi, mimi bingwa kutengeneza slogan, lakini nimeiafika 100% twenzetu tena 2021 na nitaitumia kwa nguvu kubwa. Hii ndio slogan kubwa. Kwa hiyo naungana na slogan yenu, nitaitumia na tutaendelea kushirikiana Kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira unatangazwa ipasavyo. Asanteni sana na nadhani kila kitu kiko.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.